Naomba Mungu nisaidie, haleluya, mwamba wenye imara. Hapana, bila ya kufyeka shetani haelewi, bila ya kumponda na kumtwanga na kumbomoa na kumharibu na kumnyofoa na kumtwanga na kumdunda haelewi vizuri. Ndiyo maana Luka sura ya 8 na mstari wa 28 unaanza kuona sasa, utaona maana ya maneno haya. Luka sura ya 8 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele zake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu huyu. Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Huyu jamaa anaulizwa sasa. Mashetani wako ndani ya mtu, anaulizwa jina lako nani? Jina langu Jeshi. Kwa sababu pepo wengi wamemwingia huyu. Anamwambia Yesu, wewe unaongelea jina hapa, kuna jeshi hapa. Siongelee jina. Unatakiwa uulize ni jeshi gani? Maana yake yanamchallenge Yesu. Yesu anauliza jina lako nani? Naomba, unafikiri kuna jina hapa? Unatakiwa uulize je, ni jeshi lipi? Jeshi la anga au la ardhi nchi kavu au jeshi la maji? Unatakiwa uulize. Namwambia Yesu kwamba wewe vipi mzee? Yesu anauliza yeye bwana ni mapepo na mashetani. Wewe jina lako nani? Unamwambia wewe. Unatakiwa uulize ni nevi, jeshi la majini au jeshi la anga au jeshi la nchi kavu? Mwambia jina langu ni jeshi, tuko wengi. Ndio maana nikasema utawala wa shetani umekaa kijeshi zaidi. Nataka hiyo izame ndani ya moyo wako. Utawala wa shetani umekaa kijeshi zaidi. Ndio maana unapomwona mtu anaomba kwenye maombi, Baba Mungu katika jina la Yesu nakuomba Baba ashindwe shetani na mbomo, unajua huyo hatoboi huyo. Unajua huyo hatoboi huyo. Lakini ili usimkwaze unamwacha tu, unajua kanisa hili hawatoboi hata kama wafanyeje. Lakini ukiona mtu katika jina la Yesu na kufyeka na kuharibu na kubomoa na kuvunja, unasema mazoezi yapo hapo. Huyu mtu atatoboa huyo. Huyu mtu ana punch hapa. Atakata mapoli hapa. Unaona akavunja, unaona kweli kweli kweli, unamwona mtu. Hebu jaribu kwanza yale mazoezi ya watu wa ndondi, limening'inizwa begi lenye mchanga. Halafu wewe unapiga hivi hata begi halitikisiki. Utakwenda ukapigana na mtu kweli? Huwezi. Kwa hiyo lazima ukimwona mtu katika jina la Yesu umenijia kwa fumo na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nafanya vita nayo kwenye ulimwengu wa roho, unajua huyu mtu atatoboa. Ukimwona mtu tu, Baba Mungu, Baba Mungu saidia wanao watakatifu. Mimi huwa naona wakati mwingine viongozi wa dini wanaomba, namwambia huyu hatoboi huyu. Hapanchi. Anaiamuru serikali ya kijeshi. Na shetani akikukamata hafanyi mchezo. Anajua kutesa mateka. Serikali ya shetani imekaa kijeshi. Hilo likae akilini mwako, serikali ya shetani imevaa kijeshi. Utakapolala usiku, nakwambia hivi, utakapolala usiku ukaota vifaru na wanajeshi na polisi wanakukimbiza, ujue ndio umekumbana na serikali yake sasa. Na kuonyesha ukilala usiku, nimeota wanajeshi, sio wanajeshi wale, ndio serikali yake sasa. Umekutana na wamekuja kufanya mazoezi karibu na eneo lako. Utaona kuna vifaru, unaweza kuota unaona vifaru, unaona mizinga, kuna vitu vielewi unaviona kwenye ndoto, lakini vinafanya kazi. Serikali yake. Sasa kumbuka hilo neno, serikali ya shetani imekaa kijeshi. Mwambie mwenzako serikali ya shetani imekaa kijeshi. Mwambie na shetani mwenyewe ni mjeshi kweli kweli. Kwa hiyo nakujulisha hivyo, tukiwa tunataka kuteka, tunataka kupindua serikali ya kijeshi. Uwe unajua hiyo kwamba tunataka kupindua serikali ya nini? Ya kijeshi, ya wajeda. Sio serikali ya kiraia, ni ya kijeshi. Usiende hovyo hovyo tu kwamba eti kama nimekuja naomba serikali kupitia uchaguzi. Unasema naomba serikali kupitia uchaguzi wa kiraia kwamba nichagueni kwa sababu kanisa letu liko Kawe. Hapana, ni mapinduzi haya. Ni kumfukizia mabomu ya machozi ndani, wakati anatoa machozi pale anakabwa, analazwa chini. Na tunapoongea hivi na yeye kule aliko ameanza kuwa na wasiwasi kwamba jamani, mnataka kufanya nini hapo Kawe? Tulia mzee.
Sisi na sisi kawe ni wajeshi zaidi yako, ni majeshi ya Bwana, majeshi, majeshi.